Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii ambayo nimepewa ya kuzungumza maneno machache. Pamoja na kwamba katika hali ya kawaida huwa nazungumza sana, lakini leo ni siku ngumu sana kwangu. Kwanza, Mheshimiwa Spika, kusimama mbele yako kupata heshima hii nimepewa na huyu ambaye siku ya leo tunamuaga kitaifa. Mheshimiwa Spika, wewe unafahamu kwa sehemu safari yangu ilivyoanza, na pengine na wengine wanafahamu kwa namna ya kipekee. Mtu huyu nitayasema maneno machache ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameyafanya, si kwangu binafsi, lakini kwa taifa letu. Ningekuwa na muda mrefu ningeeleza pengine yaliyo ya binafsi. Mheshimiwa Spika, mtu huyu alikuwa akimcha Mungu, na neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 14:1-2 nasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, huchanua kama maua, kisha hunyauka, mwisho hukatiliwa mbali. Katika maisha hayo mafupi ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Dr. John Pombe Joseph Magufuli amejitahidi kutenda wema. Ni dhahiri wako watu mbalimbali ambao wameuona wema wake kwa dhahiri, na pia wako watu mbalimbali ambao huo wema wake hawakuuona. Mheshimiwa Spika, watu wengine kutokuona wema ni jambo la kawaida, kwa sababu hata mbinguni, pamoja na utakatifu wa Mungu, pamoja na sisi wote kuamini kwamba Mungu hafanyi makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Na sehemu nyingine kwenye Biblia inasema upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu, lakini hata mbinguni wako malaika walioenda kinyume na Mungu. Mheshimiwa Spika, uniruhusu mtu huyu katika mema aliyoyafanya, mimi nataka niseme leo, hata wale ambao hawakuyaona, tulio wengi tumeyaona, na hata wachache ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanabeza kile ambacho alikifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, binafsi ni shahidi wa yeye kulitimiza neno la Mungu, kile alichokuwa amekusudiwa kukifanya hapa duniani. Pamoja na katika maisha hayo kuwa mafupi, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo 4:17 inaeleza kwamba ajuae kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Mtu huyu alijua kutenda mema kwa taifa hili, alijua kutenda mema kwa wananchi wa nchi hii, alijua kutenda mema kwa kila mmoja wetu aliyeuona wema wake. Mheshimiwa Spika, katika maisha aliyopangiwa hapa duniani, mimi naamini na naamini watu wengi wanaamini hivyo, aliyatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia ayatende. Na sasa ulifika wakati wake. Sisi tunaona tungetamani aendelee kuwepo, lakini wakati wake wa kwenda ulifika. Na Mungu amemchukua wakati tusioutaka, lakini yeye Mungu alijua ameifikisha safari yake. Na sasa kijiti chake kimepokelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ningependa kuonesha kwamba wakati tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulimchagua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kura nyingi alizozipata rais tuliwachagua wote wawili. Wananchi wa Tanzania kumkubali kwao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini wanamkubali vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo huo, Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8 unazungumza wakati huo Musa alikuwa amefariki kabla wana wa Israeli hawajafika Kanaani. Lakini Mungu alizungumza na Joshua akimweleza, uwe hodari na moyo wa ushujaa, utawafikisha watoto wangu Kanaani.
Na sisi Watanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Watanzania. Hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itanichukua muda kidogo kumuita hayati ama kumuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyompasa, na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini atatufikisha salama. Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi, nimalizie. Ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Taabu duniani huwa ziko nyingi, lakini naamini Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekufa katika Bwana na atapewa pumziko analostahili.